Wema wako si kwa wakati wa furaha tu.
Asante kwa yale ambayo Bwana ulitenda na ingali Baba ingali fresh hata siku ya leo. Asante Bwana kwa kuchagua kuyaeka chini ili Baba ukatua na kukubali kukinyoa kikombe hiki ili kusudi leo hii niweze kusimama mahali hapa. Nami nasema asante, na kanisa lote kwa ujumla linasema asante kwa nafasi hii. Ubarikiwe Jehova, uinuliwe Mungu wetu kwa sababu unastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana wabariki sana. Thank you so much for that. We love the Lord for what he did for us. Tunamshukuru Bwana for the new month ambayo Bwana ametupatia. Thank you for seeing each and every one of you mahali hapa. Thank you for seeing my wageni wangu. Thank you so much my daughter for coming. Asante sana my brother kukuja. Bwana awabariki sana. Wengine walikuwa wametupotelea. I'm seeing you people pia. Karibu sana. Bwana awabariki sana. Ni wengi Mungu wengi walinizungumzia nitakuja pastor, and I'm seeing you today. God bless you so much. And God has given us the privilege kwa mwezi huu kuweza kuiona na akatupatia nafasi ya kuliita jina lake kwenye maombi ambayo tulikuwa nayo siku tatu tangia tarehe 1 hadi tarehe 3. Mungu alikuwa mwema katika maisha yetu na alitufunza mambo mengi kwa wakati huo ambapo Bwana alituzungumzia ya kwamba tumwachie Bwana achukue usukani. Let the Lord Jesus take the wheel. Bwana asifiwe. Ili kwamba akaweze kutuinua na kubariki maisha yetu. Asante kwa waliohudhuria maombi hayo. Bwana wabariki. Wale ambao pia hawakani, to direct you, to show you the path that you need to go with, njia ambayo unastahili kufuata, kwa sababu mimi niko hapa ili nikaweze kutenda jambo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo letting Jesus to take the wheel is a main key ambayo itakusaidia. Wacha Bwana achukue nafasi, because one of the thing ambayo itafanya katika maisha yetu, when you make this decision, this is naita kwamba appointment that will change your life. It is something that will be able to transform the way you see things. God will be able to show you how you'll be able to succeed and to maneuver katika maisha haya. Hii maisha hatuwezi kufaulu pasipo kukaa karibu na mwenye ambaye aliwezesha maisha haya yakawa, ama the one who is controlling this world, na ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Yeye ndio tunafaa tukae karibu na yeye. Mtu akasema kwamba if you are going to sail in a dangerous sea or travel in a risk mountain, who will you invite to go with you? Haleluya. Who will you invite? Utamkaribisha nani unapotembea, unapoenda safari ambayo haujui kwamba ndani ya safari hiyo kuna nini, haujui kwamba kuna mambo gani ambayo utakutana nayo. Who is the person that you need to invite in that journey? Bwana asifiwe. And the answer is the Lord Jesus Christ. Why? Because he's the way, the truth, and life. Yeye ndio umkaribishe. Even in this month tuko ndani na the months ambazo ahead of us, we need Jesus. We need Jesus because ni miezi zingine ambazo shetani hujiinua sana. We need him katika maisha yetu. We need him katika tunapoenda kumaliza mwezi, we need him katika yote ambayo tunapitia ndani. I know that kwamba as we continue to walk in this journey ya wokovu, it is like a war. It is hard. Bwana asifiwe. It is very hard. But it only takes the people who give themselves to Jesus, despite ya kwamba whatever they go through, it will hit them so hard. But the Bible ina encourage ya kwamba they have to keep on going strong. Ninajua mwaka huu unapoisha kwamba wengi mtakuwa maybe mmegongwa, mmepitia mambo mengi ambayo imewagonga, but one thing that I'm sure about ya kwamba yes, utakuwa worn out, but I know that you will be victorious in the name of Jesus Christ.
I know kwamba utakuwa mshindi. Ninajua utasimama mahali useme ya kwamba yes, nilianza mwaka vizuri, lakini mwisho wake ilikuja ikanizidi, but I was able to succeed na kushinda na kukawa mshindi ndani ya Kristo. Hallelujah. Na hii ikanileta mahali ambapo we look at the book of Isaiah chapter 40 verse 27 to 31, where the Bible inazungumza kuhusu Jacob, inazungumza kuhusu Jacob ambaye ni Israeli. Hallelujah. Unajua Israeli ilikuwa mtu, na huyo mtu alikuwa anaitwa Jacob. Hallelujah. Aha. Anasema, why do you complain, Jacob? Why do you say Israel? Why do you complain, Jacob? Why do you say Israel? My ways is hidden from the Lord. My cause is disregarded by my God. Do you not know? Have you not heard? The Lord is everlasting God, the creator of the end of the earth. Je, wewe hukujua, haukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Bwana asifiwe. Let's go to the next verse. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Bwana asifiwe. Aha, another one. Hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana asifiwe. He will not grow tired or weary, and his understanding no one can fathom. He gives strength to the weary and increases the power to the weak. Even youth grow tired and weary, and the young men stumble and fall. But those who hope in the Lord will renew their strength. Hallelujah. Those who hope in the Lord. In other words, those who keep God as a priority, those who let God take charge of their lives, those are the people Mungu anasema ya kwamba God will be there to renew their strength. They will not get tired. Hawatachoka, hawatazimia. Kwa sababu gani? Wamemwacha Bwana awe ndiyo kiongozi. Awe ndiye nini? Kiongozi. Ndiposa akasema kwamba mbona unanungunika? Mbona tunalalamika? Mbona tunakuwa katika hali ya kujiuliza ya kwamba je, mbona maisha yetu yako namna hii? Mungu anatukumbusha ya kwamba maisha yetu yako vile ambavyo yalivyo, kwa sababu wakati mwingi Mungu ametuacha, kwa sababu Mungu hang'ang'ani na mtu. Mungu anataka the person that is ready to understand ya kwamba there is bigger power ambayo yeye hawezani nayo. Why don't you let that power take control over your life? Bwana asifiwe. We cry so much about things ambayo somebody is able to take it. I look at my children, or you look at your children ambao wanafika mahali, those children, they are not bothered. They know ya kwamba somebody ambaye alinileta. Mtoto wako anajua ya kwamba you are the one who brought me here or her hapa. Na anajua ya kwamba you will take care of yeye despite everything, utashughulika na yeye. Are we together? Hallelujah. Anajua ya kwamba wewe unajua vile atakula, wewe unajua vile atasoma, wewe unajua vile ambavyo atakuwa until afikishe miaka 18, 18 good year, afikishe miaka ya serikali, anajua ya kwamba you are the one. Na bado hata akiwa ameondoka mikononi mwako, bado akili yake inamwambia the person who brought me here, he is still in charge. Bwana asifiwe. That is what God is saying ya kwamba why don't you let me now help you?
Why are you bothered? Why are you crying? Why are you asking the way Jacob anakuwa? Ya kwamba tunalalamika. Na ndiposa anauliza, don't you know? Have you not heard that the Lord is everlasting, the creator of the end of the earth? Ya kwamba kuna yule ambaye aliyetuumba, ambaye alituweka hapa. Ndiposa mchungaji akawa anatufundisha asubuhi ya kwamba majina ambayo tumepewa yana mambo ambayo yako na effect katika maisha yetu. But we have somebody ambaye yuko above the names that we know, ambaye ako na jina juu ya majina yote, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ako na uwezo na damu yake iko na uwezo kusafisha kile ambacho kinaonekana kiwezi kusafisha kikawa tena kisafi keupe kama nini? Theluji. That is the God that I'm saying. Live your life to him. Wacha akuangazie. All of us, we are look, tunaendelea tukigrow. We are growing older. Things are not the same. Tunaenda pale mbele mahali ambapo some of us hatujui kutakuwaje. But one thing ambayo Mungu anasema kwamba trust in me because I have been there. I am the one who created what you have not seen it existing. I am the one who niliweka pale. From nothing there is something today. Bwana asifiwe. And so mtu akauliza ya kwamba did Moses stay in the river throughout his life? The answer was no. Did Joseph stay in the prison or the pit forever? No. Did Daniel stay forever in the lion's den? No. Is it yes or no? No. Hiyo inakuambia nini? Hallelujah. Inatuonyesha kwamba those ambao wamemweka Bwana kuwa nguzo, God will ako in charge of their lives even wanapokuwa mahali pagumu. Mungu huwa anakuja kwa ajili ya kuwashughulikia. Hawa watu hawakukaa kwa hiyo hali siku zote. Hannah did not stay barren forever because God came for her. Akambariki. Abrahamu hakukuwa bila mtoto maisha yake. Bartimaeus alikuwa kipofu forever? No. These people ni kama sisi. Did Lazarus stay in the grave forever? No. Did the Lord Jesus Christ ambaye tunamwabudu siku ya leo, did he stay in the tomb forever? Answer is no. Bwana asifiwe. So what is the problem? When you have tried on your own na imekataa, why don't you make a decision leo na useme, Bwana, I am tired of this now. I'm letting everything in your hands so that you can take charge. Why do you do the same thing expecting different results? And that's why sometimes nauliza kwamba what is the reason of us going to school? Hallelujah. And that's how you'll never, you will not be where you are forever. So don't let your faith ikuweke, ile ambayo iko na, ile imani uko nayo ichoke. Don't let the faith that you have ichoke. Na ukisikia imechoka, muite Bwana, mwambie Bwana, come uniinue tena nikuone wewe. Let me continue with the path ambayo nilikuwa ninaendelea nayo. Let me see you in my life. Some of us, nakumbuka kwamba there was a time we were so immersed in the Lord and we saw the results of what the Lord did. Why are you going back? Who told you that kurudi pale nyuma itakurudishia tena vizuri? Hallelujah. Tukae mbele Bwana, tumtafute Bwana. Don't give up. Don't allow the voice or the voices of the things that you go through, the things that ambazo una encounter in your life, they speak so loud. Don't allow the circumstance, hali ambayo unapitia, iwe na sauti ya juu ikuonyesha kwamba haiwezekani. Let the Lord take charge of your life. Mwambie Bwana, I surrender myself to you.
You the Father, take control. The names we have, they are weird names. We don't know those who gave us, why they gave us, but we have them now. Mi niliitwa Baraza na iko tu hivyo. Now what do I do? I can't change it. Labda wale wako na uwezo kama wakina Sonko ambao walienda wakaongeza jina Sonko in their name. If God akiniallow anibariki, naweza enda kubadilisha. Bwana asifiwe. But because I'm there, what do I do? Namwambia Bwana, you are able to neutralize the effect of what the name is causing in my life. Niondolee Bwana. Hallelujah. Because God has a plan. God loves you so much. And that's why he gives you the opportunity every single month, every single day you have an opportunity. Why? Because God is not done with you. God is still working out something katika maisha yako. And so sometimes there are things ambazo zitakuja on the way. Sometimes we thank God for those things because those things, if they don't come here, we have to be careful. Hallelujah. Hata nyumbani, hata kwa nyumba, zamani ilikuwa watu wasipogombana kwa nyumba na kutwangana walikuwa wanaona ni kama upendo ilitokea nje ya dirisha. Kumbe upendo bado iko. Hata wewe ukisikia tu kwa nyumba kila siku everything is good, everything is good. Careful, be careful. Sometimes unapokuwa mgonjwa pia it is part of growth. Usiseme magonjwa isinikute, magonjwa zingine ikikukuta pia ni mzuri, yana build what the immune ndani yako. But you know that everything Mungu ameweka. Because tukiangalia kwamba if things do not happen, haingefanyika kwa Joseph the way it happened. Haingefanyika kwa watumishi wa Mungu vile ambavyo ilifanyika. Mtu anapoteza the whole family. Mtu anapoteza the whole mali. Mtu anapoteza wafanyikazi wake wote. And you know what? All these things God ameziweka. Why? Kwa sababu ame take charge. And sometimes when God is taking charge, there are things that will happen that sometimes we don't understand them. They will not make sense to us. But God has a plan. That's why we leave it to him. Yeye angalie vile ambavyo anatupeleka. And that is the right direction, the right thing that will do. That will change your life from today. That will look at your family useme kwamba now God, I know nimekuwa nikiwaendesha hivi na waendesha hivi. Lakini Bwana, ninataka sasa uchukue nafasi. I want you to lead them. And then you will see how God will direct vile atawapeleka. Unajua wana wa Israeli walikuwa Mungu anawataka, anawaandalia mambo. Lakini Mungu ilifika mahali akaona, you people, you are delaying my mission. Walikuwa wanafanya, anawaambia zungukeni hii mlima mara ngapi? Alome mara ngapi? Hello? Wana Israeli walikuwa wanazunguka ile mlima mara ngapi? Naona sasa kama Mungu mko mrudi kwa Bible study. Na kila wakati walikuwa wanazunguka hiyo mlima, wanafika pale mbele wanapiga kelele sana. Mungu anawaambia tena fanya nini? Rudieni. Walizunguka tu hivyo tu, wanaenda tu. Tena wanaenda fika mahali Mungu anataka kuwaambia sasa ndio wamefika mwisho, wanafanya mambo. Wananungunika. Unajua kunungunika inatokanga vibaya mpaka hata mwenye aliandika kunungunika alitumia manunu nyingi. So walianza kunungunika tena, Mungu anafanya nini? Mungu anawacha wanazunguka. Masafari ile ambayo wangeenda siku 40, walienda siku ngapi? Miaka ngapi? 40. Until it reached a point mahali Mungu aliona, if I don't take charge of this, these people watazeekea hapa, hata viatu zao zitaishia hapa. Akawaambia sasa tokeni muende wapi? Akaonyesha where to go. Hata sisi pia tuko kwa hali kama hii. Tumezunguka mahali pamoja because every time God wants to lift us to the next level, we start making noise.
Every time God wants to lift your life, you start complaining. Every time God is about to transform your life, you start doing things that zinashangaza. And then God looks at you and then anashangaa. Now, why are you messing up? What I want to do? And then inafika mahali Mungu anasema sasa, let me do it because he's my son, he's my daughter, he's my child. Let me take charge. Before Mungu afike hapo, why don't we make that decision ya kusema Bwana, come into my life? Hallelujah. Another thing that we do, najua kwamba ninaposema giving your life, Mungu aitawale, sometimes tutamake tena makosa ya kufanya ya kuchukua Mungu tumfanye kama Zakaria. Tunamwambia Mungu, chukua hii maisha uongoze, lakini tunaweka kamba kwa mguu yake. Akigusa mahali ambapo inatugonga, tunasema hey, hapo Mungu naye umeenda sana. There are things you cannot remove from me. That is me. Bwana asifiwe. Na ndio nilikuwa sikia pastor akisema kuhusu name. Nilikuwa nakusikia ukisema kuhusu kuna Mkisii wa kwanza alafu Mungu ndio Mungu baadaye. Mungu ndio next ama ndio nini? Ukristo ulinikuta nikiwa Mkisii na kuna vitu zile ambazo huwezi kuchomoa ndani yangu. That one is not being led by God. Letting God to lead you is totally leaving everything kwa mikono yake. Total surrender to God. Mwambie Bwana, you just take my life and lead me. I know it is easy to speak, but it's not easy to let God to do. But I pray in the name of Jesus that we learn from today kuachilia so that God can direct your life. Hallelujah. It may tarry, it may take long, but God amekuweka vizuri. Amen. Kwa hivyo ninajua kwamba Mungu ametupenda. I pray for you kwamba Mungu awezeshe so that hii mwezi Bwana atawale maisha yenu. I pray that Lord Jesus Christ guide every step of your life. Akuguide wakati unatoka na unaporudi, akusimamishe kwa wema wake, wingu lake likufuate kila wakati unapotembea. Mkono wake usipunguke katika maisha yako. Chochote kila ambacho utafanya, Bwana akutangulie, akuwezeshe uifanye. Kama ni fedha unahitaji, let the Lord Jesus take charge, because money belongs to him. Everything, he did it. Hallelujah. The way our children, they trust us, pia na wewe nataka kwamba umtrust Mungu. Mungu akuwezeshe. Tusimame kanisa. Nilisema sitapitisha ile masaa nimeweka. And I pray that the Lord will bless you. And I want you to take a moment, a minute, just go before the Lord. Let God guide you and help you to move to the next level. Lord, I pray that Jehovah, you will meet your children at the point of their needs. Pray the Lord will supply unto them, O Jehovah. We surrender ourselves, our lives, whatever we do in your hands, Jehovah. We surrender this church to your hands, O King of Glory. Ongoza kanisa hili. Tuongoze Bwana. Ongoza jamii zetu, watoto wetu. Ongoza wake zetu, waume zetu. Ongoza Bwana kazi ya mikono yetu, Baba utuongoze. Ni wewe Bwana ambaye tunakutazamia maishani mwetu. Asante Bwana. Worship him just one simple small song, and then we will pray and we'll go home.
Yes, Lord. You are the Lord that healeth thee. You are the Lord, my healer. You Disease. Yes, you are the Lord, my healer. You are the Lord.
You are the Lord
that healeth thee. You are the Lord,
my healer.
You sent your word
to heal my disease.
You are the Lord,
my healer.
You are the Lord.
You are the Lord
that healeth thee. You are the Lord, my healer. You sent your word.
You sent your word
to
heal my disease.
You are the Lord,
You are the Lord, My healer.
my healer. You are the Lord.
You are the Lord that healeth thee.
You are the Lord, my healer.
You sent your word to heal my disease.
You are the Lord,
my healer.
Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana
uponyaye. Wewe ni Bwana ponyaji. Lituma neno,
lituma neno
lako lipone. Wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana
ponyaji,
ponyaji. Ni kweli Bwana, wewe ni mponyaji. Baba, ninakushukuru. Nachukua nafasi hii kukabidhi kanisa lako mikononi mwako. Ninapozungumza Baba ya kwamba kuna familia moja ambayo Jehova ilifanya uamuzi ya kwamba Baba uchukue hatamu ya uongozi katika ndoa yao. Nawe Bwana ulipokaribishwa hawakuweza kukuwa disappointed in their lives. Nami ninaomba kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba kanisa lako naliombea lifanye uamuzi huo, na ninaamini ya kwamba wamefanya uamuzi huo, ya kwamba Baba uchukue nafasi the way ulichukua nafasi katika harusi ya pale Kana. Na Mwenyezi Mungu, every disappointment ambazo zinaweza kuja, najua Bwana utakuwa pale kusimama na wao. Chukua nafasi katika mwezi huu na miezi zijazo, tunakuhitaji. Maisha yetu yako mikononi mwako, uhai wetu uko mikononi mwako, nguvu ya kufanya kazi kutoka na kurudi tunakuachia wewe. Vile ambavyo tutakula, tutakunywa, tutavaa ni wewe Bwana. Vile ambavyo unavyowalisha Baba maua ya kondeni na kuikuza, nasi pia Baba utukumbuke, ututendee. Ewe Mwenyezi Mungu, tunajiachilia. Tumechoka kujitegemea, tumechoka kujiongoza. Ni wakati Baba tumekubali kuongozwa na wewe. Karibu Bwana maishani mwetu. Roho Mtakatifu, karibu utuelekeze na utuonyeshe njia ya kutembea kulingana na maadili yako. Asante Bwana kwa siku ya leo. Watoto wako nawaweka mikononi mwako, waende kwa amani, waende kwa ushindi, waende kwa uaminifu wako. Mkono wako wa baraka uwatangulie. Chochote ambacho watatenda kiinuliwe na wewe. Chochote ambacho kimepangwa kinyume cha maisha yao Baba, tunakikataa katika jina la Yesu. Iwe ni midomo ya watu, Iwe ni matendo ya watu, iwe ni makusudi yoyote Bwana ambayo anaweza simama, Baba, tunaigandamiza katika jina la Yesu Kristo. Baba, teta na wale wanateta na wao, uwainue kwa uaminifu wako Baba, ukuu wako uonekane vile ambavyo ulivyokuwa unatembea na wana wa Israeli ukiwaongoza na wingu. Naomba Baba, watoto wako pia wanapotembea, nuru yako na uaminifu wako uwe sehemu ya maisha yao. Asante kwa leo, barikiwe na inuliwe, na ni katika jina la Yesu Kristo na kanisa la Bwana linasema amen. Bwana awabariki sana, awatende mema, awezeshe. Asante sana. Tutasema neema and then we'll go to the next part. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen.